Ebana, Zarina Hassan, mama wa watoto watano ama Zari the Boss Lady, amechezea povu zito baada ya kuonekana bado anaendelea kujipendekeza au bado yuko na ukaribu ule wa kupitiliza na familia ya Diamond Platnumz. Sasa kuna waja wengine wanakerekwa, wanasema basi uwe na kikomo, mbona wenzako wapo walioza na Diamond Platnumz na wako mbali kabisa na familia hiyo, au wewe ndo unapendwa sana au ni nini? Lakini sio hilo tu, hata Mama Dangote pia amechezea povu zito baada ya kujitaja kwamba yeye ni tajiri ama wao ni matajiri, yani wao ndo matajiri. Tajua au mjui kama wao ndo matajiri. Sasa hii kauli kusema kweli imewaumiza watu wengi, au watu wengi pia hawajapenda, kwa sababu kuna wengine nimeona pia wanauliza kwamba ho, katika orodha ya matajiri nyie mpo, mbona hatujaona hata jina lenu hata kwenye ile listi 10 ya matajiri ya duniani, mbona hatujawahi kuona listi yenu? Na vile vile kama ni matajiri ndo mnatumia kama fimbo kuwasaidia kuwachapia wengine, msiseme kama utajiri wenu basi uonyesheni kwa watu kwa kusaidia watu wengine. Mnajitaja hivyo wakati mnakuwa mna maovu kibao huko ndani ya utajiri wenu yamejificha. Kila mmoja ametoa povu lake baada ya Mama Dangote kusema hivi, na hiyo posti ambayo amejiita matajiri ndio Zarina Hassan amecomment hapo, ndo akajikuta amechezea povu zito. Jamani, kuna watu wanasema hawampendi Zarina Hassan, ila kwa wakati huo huo wanamfuatilia sana, kwa sababu nimejaribu kucheki hii comment ya Zari kwenye hii post ya Mama Dangote. Yeye Zari amecomment tu, amesema final say, kashasema. Sasa nimeona replies watu 156 wame reply pale kwenye ile comment. Na maana yani ni tofauti na comment nyingine hazina hata replies nyingi, utakuta watu wawili wangapi, lakini hao 156 wengine wamecomment tu kuchekeshwa na jibu la Zari, wengine wameanza kumnyambua Zari kwamba unajipendekeza, kwa nini basi usitulie we kuchwa kutwa kuzunguka huku, wakati kuna habari nyingine zinasemekana kwamba Zarina Hassan aliblokiwa ama familia ya Diamond wote walimunfollow. Sasa sijajua kwa Mama Dangote ameonekana jamani, watu wa kuzusha maneno. Anyway, nipo hapa kwa ajili ya kukujuza mawili matatu kutokana na povu ambalo amelichezea Zarina Hassan baada ya kucomment kwenye post ya Mama Dangote. Najua hii si mara ya kwanza, lakini unajua ukishamwambia mtu mara ya kwanza unajipendekeza, asipoelewa basi ndio hivyo mashambulizi yanazidi kuja. Lakini tumemwona Zarina Hassan nowadays amekuwa ni mtu huyo. Sijajua na urafiki gani ama ukaribu gani wa Mama Dangote kiasi hiki, amekuwa ni mtu wake wa karibu kiasi cha kwamba chochote atakachokisema yeye ndo anamuona kama ni final say ama ndo msemaji wa mwisho, kwamba yeye ndio mama akisema basi anakuwa amemaliza. Na ndio maana mara nyingi ukikuta Mama Dangote ameposti kitu, chochote atakachokisema Zari anakuja pale anasema final say. Hii si mara ya kwanza Zari kucomment kwa kuandika final say. Na hapa Mama Dangote aliposti picha ya watatu. Aliposti yeye Mama Dangote, kuna picha akiwa yeye na Esma pamoja na mdada fulani hivi, ndo akaandika najua mtaumia tu kama sisi matajiri. Akamtagi pale Esma, akawatagi wengine ambao walikuwa naye. Kwa hiyo anasema najua mtaumia tu kama sisi matajiri. Unadhani hii ni kauli gani kwa wale watu ambao wana mazingira ya chini na vitu vingine kama hivyo? Lakini wapo ambao wanamfuatilia Mama Dangote lakini wana pesa kuliko hata wao kina Mama Dangote. Unajua vile kuna watu wengine ni matajiri alafu hawajionyeshe. Sasa ndo watu waliomvaa hapa Mama Dangote, kwamba kwa hiyo kama ni matajiri ndo mnajiproud ama ni vipi? Na baada ya Zarina Hassan kusema final say, kashasema, ina maana Zarina Hassan naye ameingia amekubaliana na maneno ya Mama Dangote kujisema wao ni matajiri. Na ukizingatia vile vile unapotaja jina la Zari tayari ni mwanafamilia Diamond Platnumz, kwa sababu ana watoto wawili pale ambao damu hata ukiwachanja hivi damu lazima pale i relate na bibi yule Bi Sandra. Kwa kama wao utajiri wanao wote. Na hili jina Zari the Boss Lady, ina maana pale kuna Boss Lady, ina maana hata yeye pia ni tajiri. Ndio maana aka comment pale akasema final say, kwa maana ya kwamba hata utajiri wao pia na yeye ana ushow off. Sasa comment nyingi ama replies ni nyingi sana. Zari wamemwambia anajipendekeza bana. Kuna huyo hapa akamwambia jipendekeze mwaya, umezaa na mwanae watoto wawili, nyinyi mshakuwa ndugu mpaka kiama. Achana na wabongo, maisha yetu duni na uvivu wa kufanya kazi kutwa Instagram. Nani kaposti nini? Nitukane, yeye nitakukosti. Tunazeeka hata kiwanja hatuwezi miliki. So endelea na maisha yako, familia yako yote. Zari the Boss Lady, mwambie mwakani utajipendekeza kwa mama yake na yeye. Jamani, wale ambao wamesema Zarina anajipendekeza, kuna huyu mmoja ametokea ana comment hapa anasema kwamba Jipendekeze mwaya kwa sababu umezaa naye watoto wawili. Ninyi mshakuwa ndugu mpaka kiama kwa sababu tayari watoto wameshaunganisha undugu wenu. Na ajaribu kuambia kwamba achane na sisi wabongo, tunahangaika tu kutukana, tunaanza kunanga watu mitandaoni wakati hata kiwanja tu hatumiliki. Tumeshia tu kwenye nyumba za kupanga ambacho kila baada ya miezi 6 watu mnafukuzwa kodi kwa namna moja ama nyingine. Kuna mwingine akacomment hapa akamwambia Zari, hakika mama wa taifa kashasema, yani na yeye yupo pamoja na Zari kwamba final say ishatoka. Mwingine akamwambia Zari the Boss Lady, ni ngumu sana ngamia kuingia kwenye tundu la sindano, hivyo hivyo ni ngumu matajiri kuona ufalme wa mbinguni. Sijui anamaanisha nini, ila ni kweli. Yes, ili ni andiko kabisa lipo kwamba ni vigumu kuangamia kupita kwenye tundu la sindano. Na hivyo hivyo ni vigumu sana kwa tajiri kurithi uzima wa milele, sababu unajua hapo kwenye utajiri hapo ndio unaulizwa pesa zako ulizitumia kufanya kwenye kitu gani, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo bana, watu wamejaribu kumvamia pale Zari nini. Kuna mwingine akamwambia Zari, ila wabongo wewe ndo tiba yao, there is life can't move on with you Zari. Yaani anamwambia ni wabongo hata kama waongee kitu gani, hata kama kunyange, yani wewe ndo tiba yao, wewe ndo dawa yao, kwa sababu hawawezi kuishi huku mtandaoni bila wewe. Hawezi kapita wiki kama Zari hajafanya kitu, basi kuna kitu chochote kitazushwa kuhusiana na Zari, utakuta Zari anazungumziwa. I say, huyu hapa akamwambia Zari the Boosted my all time ukogu na kwao. Lakini watu wengi sana wamependa pia hii comment ya Zari kwa sababu replies 156. Wengine tu wameweka kucheka, wengine wameweka makopa. Kuna mwingine akamwambia Zari, Mega Original East alisema Zari umegombana na Mama Dangote mpaka kaja kucomment au ugomvi umeisha. Na nilikwambia awali naanza kusema hii habari kwamba kuna zile tetesi kwamba Zarina Hassan amekorofishana na hii familia na wamempiga, yani wamemunfollow especially Mama Dangote. Sasa hapa huyu anauliza kama ameweza kucomment hapa, ina maana ugomvi umeisha au imekuwaje mpaka akacomment hapa? Ni swali ambalo wanajiuliza hasa wale waliosikia hivyo. Kuna mwingine akamwambia Zari, acha shombo, wote wamekuunfollow lakini bado upo tu unajikomba komba na vile unahubiria watu waishi maisha yao, wewe kwa upande wako yako yanakushinda, you should mind your own business. Naye anamwambia kwamba Zarina Hassan aache shombo kwa sababu wote wamemunfollow. Ni yale yale ambayo nilikuwa nayazungumza kwamba kipindi cha kati hapo ilikuwa inasemekana amekorofishana na hii familia wakamunfollow wote, lakini mbona kwa Mama Dangote yupo? Labda kwa Diamond sijafuatilia vizuri, lakini na watu wanamwambia wewe unakaa kutwa kuwaambia watu wasifuatilie maisha ya watu, mbona wewe bado unafuatilia hii familia? Mind your business. Lakini watu wanasahau kwamba Zari naye ni miongoni mwa hii familia, unaona vile. Kuna huyu mwingine akasema huyu ameingizia ile kesi ya mtoto wake yule, lakini kuna wengi sana ambao pia wamempa kichambo Mama Dangote kwamba wewe unajifanya tajiri, mbona hata kwenye ile listi ya matajiri haupo. Kuna mwingine nikaona anamwambia jamani, kuna wewe anasema huna haya mama mzima, umempa maneno mabaya mwanao ili asimsaidie baba yake. Lo, kuwa na aibu na kumbuka nyie sio tajiri kama Ginimbi. Ila miliki zote kaziacha ndefu. Yani anamaanisha, anasema na huo utajiri ni wa mwanao, bila mzee Abduli msingekuwa hapo mlipo, kozi kahangaika kumtafuta huyo simba. Anamaanisha kwamba yani huyu mama awe na haya, yani asikie aibu sometimes anaposema maneno kama haya, kwa sababu kama utajiri anao alafu anatumia katika nanilia, kwa nini usiwasaidie watu wengine, especially huyo mama yake, I mean baba wa Diamond Platnumz. Lakini pia anasema kumbuka yeye sio tajiri, yani yeye aliyezungumza kwamba ni tajiri huyu mama Dangote anaambia kwamba tambua kwamba sio tajiri kama Ginimbi, yani utajiri wake na Ginimbi hata siku moja hajawahi kujiproud kwamba ni tajiri. Kwa hiyo kitendo cha Mama Dangote kujiita yeye ni tajiri kusema kweli limewakwaza watu wengi sana, lakini hata kitendo cha Zari kushabikia hilo kwamba amenanilia kwa kuwa mama kashasema final say, ndio kashasema basi ni humo humo kwamba ni kweli kabisa wao ni matajiri, kwamba mtajua kama sisi ndo matajiri. Sasa mtu unasemaje? Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Unahisi Mama Dangote amezungumza kitu kizuri kwa kujiproud kwamba wao ndo matajiri? Na je, baada ya Zari kucomment hapo, wale watu wanaomwambia anajipendekeza, je, ni kweli anajipendekeza au ni show la wanaonyesha tu upendo kwa familia hiyo ambayo watoto wake pia ama amezaa kwenye hiyo familia? Anyway, uta drop comment yako kuniambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.